Ready? Bwana asifiwe.
Amen.
Haya. Nataka tukapate kufundishana neno lake Mungu. Mafundisho ya leo, leo ni tarehe 2, si ndio? Tarehe 2 mwezi wa 8 2026. Bwana Yesu asifiwe. Ni tarehe 2 ama
Nilusa kama tunaja mshahara lakini sasa hakuna tena.
Mtapata. Bwana asifiwe. Mtapata, msijali. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona kuna kitu kinaletwa kwa ajili yenu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameandaa vitu katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Msijali, endeleeni kumwomba Bwana. Kitu ni kimoja tu peke yake, kuendelea kumwomba Bwana na kuendelea kuyatekeleza yale Bwana ambayo anataka uyafanye maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. So nataka tukapate kujifundisha. Kuna Biblia hapa tafadhali, kama kuna mtu ana Biblia, kuna Biblia hapa unaweza ukatumia. Aha. Nataka leo tujifundishe kitu. Ukitaka kufanikiwa, kichwa cha ujumbe ni ukitaka kufanikiwa maishani mwako, mtumikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ukitaka kufanikiwa maishani mwako, mtumikie Mungu. Mtumikie Bwana, mtumikie Mungu, mtumikie Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kile kitu ambacho kipo pale ni kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sema kumtumikia Mungu.
Kumtumikia Mungu.
Kumtumikia Mungu.
Kumtumikia Mungu.
Kumtumikia Mungu Kuna faida.
Kumtumikia Mungu. Kuna faida.
Kumtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumtumikia Mungu kuna faida. Bwana Yesu asifiwe. So kichwa cha ujumbe wetu, ukitaka kufanikiwa maishani mwako, mtumikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Andiko letu la kwanza nataka tuangalie pale kitabu cha Yohana 12 na mstari wake ni wa 26. Yohana 12 mstari wa 26. Ukipata tafadhali soma. Nataka tuende mara moja tufundishane neno la Mungu. Aha. Nani amepata? Yohana 12:26. Mwaka hujapata?
Mtu akimtumikia.
We are recording. So can you please move near? Jaribu tamimi. Najijeza jeza. Najijeza jeza wewe. Ndio fungu la Mungu. Aha. Aya, soma sasa.
Mtu akinitumikia na nifuate, nami nilipo, ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu.
Hebu rudia.
Mtu akinitumikia na nifuate, nami nilipo, ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo.
Kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mwenyewe anasema, Yesu asifiwe.
Amen.
Si umtumikie halafu uwe humfuati. Anasema mtu akinitumikia na anifuate. Mwaka unamtumikia? Unamtumikia Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Unaona hii kusita sita kumtumikia Mungu hii ndio inaleta shida zote hii. Bwana Yesu asifiwe. Hii kusita sita hii. Lakini yeye anasema kwamba mtu akinitumikia na anifuate. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu anasema pale mbele,
nami nilipo, ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo.
nami nilipo Ehe, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu akinitumikia na anifuate mahali nilipo, na ndipo mtumishi wangu atakapokuwapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unaona ni jambo la rahisi ya kwamba pale Yesu yupo na wewe uwe uko pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shida watu wengi, Bwana Yesu asifiwe, pale alipo Yesu hawapo hapo. Haleluya.
Amen.
Maana kumbe huyu Yesu, wale watu ambao wanamtumikia, Bwana Yesu asifiwe. Ndo anakuwa pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaomtumikia na kumfuata, kumbe huyu Yesu ndo anakuwa pamoja nao. Hakai na watu wa viburi hawa. Huyu Yesu hakai na watu washindani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anakaa na watu ambao wameamua kutoka ndani ya mioyo yao ya kwamba kama ni Yesu ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na wanakwenda na Yesu na wanajua ni Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio anasema kwamba mahali nitakapokuwapo na ndipo mtumishi wangu atakapokuwapo. Bwana Yesu asifiwe. So kuna faida za mtu kumtumikia Mungu. Kuna uzuri wa mtu ama wa mimi na wewe kumtumikia Mungu, kuna uzuri wake. Maana uzuri wake nini? Ni ya kwamba Yesu pale atakapokuwapo nasi tutakuwa hapo. Hebu niambie, mahali ambapo Yesu yupo, Bwana Yesu asifiwe, kunakuja mapepo, kunakuja visirani. Bwana Yesu asifiwe, kunakuja wachawi, kunakuja waganga. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wakija wanashindwa, sio ya kwamba hawatakuja, hata kama wakija lakini wanashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana uchawi uko, uganga uko, mapepo yapo. Bwana Yesu asifiwe. Na hayo yote yanajaribu kutaka kutuvuruta nyuma, lakini tukiwa na Yesu hawatatuweza. Bwana Yesu asifiwe. Sema hawatatuweza. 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 Bwana Yesu asifiwe. Hebu endelea na ule mstari, usipotee tafadhali. Aha.
Ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo.
Aha.
Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu.
Yes. Aya, angalia sehemu nyingine hiyo. Anasema tena mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Babake Yesu. Mwaka. Babake Yesu ni nani? Si Yusufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Babake Yesu atakuheshimu wewe, yaani Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua Yusufu anaitwa babake Yesu, lakini inakaa si ukweli. Ni kwa sababu tu Yusufu alikuwa na mamake Yesu. Bwana asifiwe. Lakini ule ukweli wa mambo, babake Yesu ni Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata mimba yake ilitungwa na Roho Mtakatifu. Kwa uwezo, iko kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, si kwa uwezo wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. So babake Yesu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So imagine, yani ukimtumikia Yesu, baba yake Mungu atakuheshimu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niambie, mtu anayekuheshimu ni mtu huwa anakaanga namna gani kwa wale wenzetu? Mtu anayekuheshimu waweza kumwendea ukamwambia naomba unipe hii, akakataa. Anayekuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Anayekuheshimu. Wacha hii mijamaa ambayo Bwana Yesu asifiwe. Mnamheshimu alafu ukimwambia nipatie za kwenda Isongo anasema hana, na kule nje anatoa. Kora. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wewe zako wewe za kusongwa hana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kule za kanyama kakuku, Bwana Yesu asifiwe. Nikaona mwingine hata amemshikilia mkono kabisa hivi. Nikashindwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikashindwa, kwani dada yetu aliachwa? Bwana Yesu asifiwe. Yaani kumbe mtu alijua kumchukua huyo mkewe, akamwambia twende utakaa kule nyumbani, akaenda mbwaga huko. Bwana Yesu asifiwe. Huyo tamu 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 mtu hapa, kumbe yuko na mwingine huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nilishindwa hata kumwambia dada nimemuona, maana yake ningempiga picha vizuri kabisa nikamrushia. Amemshika mkono hivi. Maana walikuja pamoja, wamepandishana kwenye pikipiki, wakashuka pale. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huko kutembea mwenyewe anaona sivyo, sawa, na afanye nini? Mpaka kuna mkono wa kwako. Anu kama kwa.
Unaona mke wa mtu kwa konde ndio mtu. Kwa konde mwikano.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilishangaa. Nikajua huyo mama huko yafulambika.
Bwana Yesu asifiwe. Siku moja akanipigia simu, anasema huku niliko alikuja kuniweka huku na fulambika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Haji ukimpigia simu anasema hana pesa. Nikashindwa kumwambia, basi nimemwona ameshikilia. Nikamwambia sawa dada, tuzidi kuendelea kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Lakini ukiwa unamtumikia Mungu, tatizo ni moja tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatutaki kumtumikia Mungu tukafikia zile standard za kukaa na Yesu pamoja, halafu tukiwa tunamtumikia Mungu kama vile mwenyewe anavyosema kwamba Baba atamheshimu, kwa sababu watu wengi wanakosa heshima kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Tumesema tuje morning glory. Mama, huwa unafanya nini asubuhi? Huwa kuna kazi mahususi ambao huwa unafanya asubuhi. Ndio maana upatikani morning glory.
Baridi.
Hata yule mwenye amekuja naye amekuja yuko hivi. Analia baridi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu ni wa wakati wa joto. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona vile ambavyo mambo yanaharibika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mwaka wewe hata si wa kulia baridi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sasa wakati wa baridi watu wasiende kanisa, wangojee mpaka wakati wa wakisema, ukifika wakati wa jua watatoa sababu zingine. Bwana Yesu asifiwe. Utakosa kuchukuliwa bwanako wewe. Kwa sababu Mungu anapokuangalia hivi bado haujafikia kile kiwango cha kumpenda kiukweli. Ijapokuwa yeye alikupenda mpaka akautoa uhai wake akafa pale msalabani, lakini wewe bado unakaa yani ni kama kana kwamba pale msalabani hakufanya kitu cha maana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani uliuanza saa ngapi jana huo usingizi? Mama, ulianza saa ngapi? Ama ni wale wa kuangalia TikTok mpaka saa 7 za usiku? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Unaona kile kitu ambacho kinatutoa nje. Kile kitu ambacho kinatutoa nje. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema ya kwamba mtu akinitumikia mimi, Baba wa mbinguni atamheshimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Morning glory hakuna. Hayupo. Watu wanavuta nini? Shiti. Na bado una claim kwa Mungu Baba, naomba hivi. Yeye naye anakwambia wewe mwanangu, mbona hili hufanyi? Mbona hili hufanyi? Ukiambiwa hili mbona hufanyi? Mbona hili hufanyi? Mbona wewe unataka mimi nifanye hivi? Mbona unataka nifanye hili? Nifanye hili. Mbona wewe hili hufanyi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kuna kule kung'ang'ana kwingi. Haleluya. Katikati ya wiki Jumatano ambayo nimeenda wapi? Maweni. Hukujua saa 11 kutakuwa na ibada wewe. Haukujua. Ukafanya hizo shughuli zako na mapema mapema ukajua saa 11 anatekana wapi? Kanisani. Ijumaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haukujua ya kwamba saa 11 utatakana kanisani wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unaona pale mahali kwenye tunapishana na hii heshima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Unaona pale mahali kunaharibika sasa. Umejua ni kwa nini kuna mambo haiendi sawa. Sasa rekebisha hizo sehemu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mpaka utakaporekebisha. Hauwezi kupeleka darasa lingine mpaka hili ulipite. Haleluya. La asubuhi kuna baridi. Saa 12:30. Saa 1 kasoro tuko hapa tunangojea watu je tuombe, hawapo. Ukiwauliza kuna baridi. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia kwamba hata yule mwenye amekuja pia amekuja amejifunika nini? Ana complain pia kuna baridi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie andiko la pili tuchanganye na huko. Andiko la pili Luka 10:27. Luka 10:27. Ukipata soma tafadhali. Ukipata soma. Pigeni makofi Mama Kijozi.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Akamjibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, na kwa roho yako yote, na kwa nguvu zako zote, na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako.
Huko mbele hata tusiende. Kuna kitu ambacho nilikuwa nakihitaji. Vile vitu vinne. Anasema mpende Bwana Mungu wako kwa ya kwanza, kwa moyo wako wote, pili, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote.
moyo, roho, nguvu, akili,
Je, ikifikia hapo utasema kuna baridi asubuhi? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikifikia hapo utatoa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hii yote bado tuko na jokes na Yesu. Tuko na jokes ndio nini Kiswahili? Tuko na mitani. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na matani na Yesu, bado tuko na matani. Ni kama vile mtu anaweza kuambia, unataka mchango wewe, kalamu kwa Mungu. Unataka na mchango wewe. Sasa tunafanya hayo matani na Yesu na mtu the wrong person. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtu mwingine ambaye hatakikani kufanyiwa hayo maneno. Akisema anamaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wataka kufanikiwa na haya mambo madogo madogo tu tayari huyafuatilii. My friend, my daughter, my son. Bwana Yesu asifiwe. Mambo madogo madogo kama haya unakosa. Kama ingelikuwa ni mahali pengine basi umeambiwa ufike saa 12 asubuhi kamili, si ungefika saa 11 na nusu wewe? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Cha kushangaza ikiwa ameamua vitu vingine vinavyohusiana ambavyo havihusiani na Mungu, watu wanamaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini upande wa Mungu ndipo watu hawako serious, hawamaanishi. Ni hatari. Utafanya maisha yako yawe ya kung'ang'ana sana. Utafanya utaonekana kwamba hakuna Mungu na yupo. Bwana Yesu asifiwe. Mgeni akija anamwona Mungu, wewe umuoni Mungu. Bwana asifiwe. Yule rasta akija atakupatia ushuhuda. Amemwona Mungu. Na hivyo ndivyo ilivyo. Kwa sababu gani? Wenyeji huwa wako na ile hali ya mazoea mengi. Ni makosa. Haleluya. Ndio maana Yesu alipokutana na wale walikuwa ni wenye ukoma wangapi? Walikuwa ni wangapi? Ni 9, ni 20. Wenye ukoma 10. Bwana asifiwe. Walimwendea Yesu wakamwambia kwamba turehemu. Bwana asifiwe. Turehemu. Yesu hakuwaombea. Akawaambiaje? Enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Walipokuwa wanaenda wote walifanya nini? Walitakasika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mmoja tu peke yake ndiye alirudi kufanya nini? Kutoa shukurani. Tena huyo naye alikuwa ni mgeni. Hiyo roho haitakikani. Bwana Yesu asifiwe. You should not let wageni kuja kupokea baraka alafu nyinyi wenyewe mko pale, lakini kwa sababu mmeutia mazoea sana hamzipokei. Ni hatari. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Kama hii maine yangekuwa hapo ndani yako haya, haungesema kuna baridi asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Haungepanga safari wakati wa ibada saa 11, wewe umepanga safari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku ya ni wiki ya maombi, wewe wapanga safari uenda chooni. Na tumepatana hapa ni wiki ya maombi, wewe uenda chooni. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho hata unaweza kukiairisha ukafanya hiyo wiki nyingine, wewe una lazima kwenda saa hii, utakuwa namna gani? Unataka huyu Yesu akufanyie nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kama haya mambo madogo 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 haya hauwezi kuyatii ukayafanya, utang'ang'ana sana. Bwana Yesu asifiwe. Utang'ang'ana sana. Lakini haitakiwi wewe ung'ang'ane. Kwa sababu gani? Ukiwa unatii, unafanya vile Mungu anavyosema. Anasema ukitaka kufanikiwa mtumikie Mungu. Maana Mungu huangalia watumishi wake kwanza, akawapatia hoja za mioyo yao kwanza, halafu akaenda kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Ikiwa kuna upungufu wa chakula, atahakikisha kwamba watumishi wake wana chakula kwanza, amewapanga kwanza. Mungu hupanga watu wake kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anawapanga watu wake kwanza, lakini ni uwe umekubali kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio anasema Yesu ya kwamba mtu akinitumikia hata Baba wa mbinguni atamheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Hai, wataka na kuja kuimba, wewe uko majengo za Kanamai, watafuta pesa. Lisali moja linaharibu maisha yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hapa nimekupatia hili kifungu ya kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kama vile ulivyokuwa unampenda yule switi wako. Alikuwa switi wakati huo, lakini sasa hii ni bita. Bwana Yesu asifiwe. Maana yogurt haziji tena, keki hakuna tena, sasa hii ni rangi, na ilikuwa ni maziwa matupu ya tena ya kari, si haya ya dukani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hayo yote yanafanyika ni kwa sababu wewe haujaangalia vizuri, haujapenda kufunzika na kushika hili neno ambalo unaliambiwa. Ukifundishwa unachukulia mchezo mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuja kanisani nako ni gegedegede, ni kama ambaye kama naenda kama siendi, kama nitafika, kama nitarudia njiani. Bwana Yesu asifiwe. Na unataka Mungu, umuone Mungu katika, na unataka kufanikiwa, utang'ang'ana sana. Lakini wewe nakuona kama leo utasikia hautang'ang'ana sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sema mimi sitang'ang'ana. Mimi sitang'ang'ana. Baraka zinanikujia tu. Baraka zinanikujia tu. Tena nyingi. Tena nyingi. Tena nyingi. Zinakuja kwa vishindo. Zinakuja kwa vishindo. Kuna wengine hawasemi nini. Kwako hazitakuja, wale wanaosema zinakuja. Bwana asifiwe.
Amen.
Unapokiri kitu, kwanza Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwanza ukiwa mtiifu. Bwana Yesu asifiwe. Unamtii yule aliyeko pale mbele, yule ambaye ndio director. Bwana Yesu asifiwe. Unamtii, akikwambia fanya hivi unafanya. Utapendwa sana. Halafu katika kukiri kwako, Bwana Yesu asifiwe. Katika kukiri kwako mambo yanafanyika katika ulimwengu wa roho. Wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Sisema hivyo. Wacha kufikiria hivyo vyama vyako huko. Vyama utajibu kesho. Bwana Yesu asifiwe. Maana uliingia kwa vyama vingi mwenyewe. Si ungeingia kimoja? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Pesa tutazipenda lakini usiwe namna hiyo. Ati ukope huku, ulipe huku. Ukikopa, biashara imeharibika. Sasa kazi ni kuketi pale na kufikiria nitalianzia wapi. Unaanza kufikiria yule boronga wako wa kitambo. Mpigie simu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wakristo tuwe Wakristo. Ukiwa utakuwa na roho hii ya kumpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na roho yako yote, akili zako zote na nguvu zako zote. Bwana Yesu asifiwe. Yaani umechelewa kanisani, unakuja mbio, unakimbia. Pengine kuna mambo ambayo haukuweza kuyaepuka kule nyumbani, ndio maana amekuchelewesha. So unatoka mbio pale, nduki ingine mbaya, baruti, wanasema kunatoka baruti, lakini mmechelewa. Mungu unanimanya tu. Anakujua. Anakujua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Halafu kae mahali, Bwana nakushukuru. Naomba leo ubariki kazi ya mikono yangu. Anafanya kukuangalia. Ni vile Mungu aseme mfala wewe. Ni vile hata sema. Maana yeye hasemi hiyo maneno. Bwana asifiwe. Yaani tuko na michezo mingi. Yaani unataka kufanikiwa, halafu hutaki kufanya vile Mungu anavyokuambia, hata kama ni wewe.
Hata kama ni wewe basi mtu unamwambia haya, nipe za soda, nipe za leso, nipe za hivi hivi. Alafu utaenda kweli? Haleluya. Ataongea saa? Ataongea saa?
Sana.
Acha kujifanya hamjui. Bwana asifiwe.
Amen.
Hivyo ndio inavyokuwa hata upande wa Mungu. Mungu wetu anatupenda sana na ana nguvu za ajabu. Anaweza kutulinda, anaweza kufungua njia zikawa nzuri, ukaona kile umeomba umepata. Bwana Yesu asifiwe. Ukaona imefika jioni hujapata chakula, lakini ukashangaa akafanya fanya mambo, chakula ikaletwa pale ya leo mpaka wiki nzima. Bwana asifiwe. Lakini kwanza wewe uanzie huku kwanza kumpendeza yeye. Haleluya. Haya, lisali moja tala kushinda, hutaki kuja kanisani. Lisali moja tu saa 11 mpaka saa 12 Jumatano. Ijumaa nayo saa 11 mpaka saa 12. Haya, Jumamosi nayo. Bwana Yesu asifiwe. Jana tukangojea waimbaji hata hawakuja kabisa. Wana sauti nzuri na wakina Mwaka, akina Lucy. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawako, wameenda mawili. Kwani mlikuwa mmeagana? Mlikuwa mmeagana? Bwana Yesu asifiwe. Mlikuwa mmeagana kwenda maweni ama ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Shetani amewakoroga watu wengi. Hilo linaweza kukufanya ukawa hautafikia zile baraka ambazo unatakiwa kuzifikia kwa sababu ya hii michezo michezo tu. Ah, wacha mtu fulani atafanya. Mtu fulani atafanya. Nani? Bwana asifiwe. Mtu fulani atafanya. Yupi? Kila mmoja anakimbilia ajaze nini? Ajaze likapu lake. Bwana asifiwe. Tumaanishe. Tumaanishe. Ndio maana hakutakuwa na kule kung'ang'ana. Tumaanishe. Ukitaka kufanikiwa maishani, ukitaka kutembea na Yesu, ukitaka kumwona Bwana maishani, mtumikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtumikie. Twende pale mahali pengine. Torati. Kumbukumbu la Torati 28. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 mstari wa 12 na 13. 28 12 13. Hebu tupatie mara moja, tusomee.
Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubariki kazi yako ya mkono wako, nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Bwana atakufanya kuwa kichwa, wala si mkia, nawe utakuwa juu tu, wala hui chini.
Amen.
Utakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wako na nikuagizavyo hivi leo.
Utakapo yasikiza maagizo ya Bwana. Haya ndiyo maagizo ya Bwana, haya yanayozungumzwa hapa ambayo hutaki kuyafuata, ndio haya maagizo haya hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kukimbia kwenda kanisa ingine si tatizo. Huko pia kuna maagizo ya Bwana haya haya, lazima uyafuate. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usipoyafuata huko pia utaangalia kanisa ingine uende. Bwana Yesu asifiwe. Shida inatokezea hapo. Watu wa Mungu, shida inatokezea hapo. Kule kusikiliza yale maagizo ya Bwana, anapoamua fanya hivi, hayumo. Haya, hebu tuanzie pale tena, nataka kueleza kitu. Anasema
atakufunulia Bwana hazina yake nzuri.
Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani ambaye hataki kufunuliwa hapa hazina nzuri? Si kila mmoja anataka hazina nzuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka hazina nzuri, sikiliza haya maagizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Unataka hazina nzuri, Bwana akufunulie hazina nzuri katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambazo ni nini?
Nayo ni mbingu.
Eh?
Nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nayo hiyo hazina ambayo anaisema si ati atakwenda kufungulia bank.
Bwana Yesu asifiwe. Uweza kufikiria kwamba utaenda kufunua banki alafu uwekewe bilioni 5 ndio uwache wokovu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hizo hazina nzuri ambayo anaizungumza hapo ni Mungu kukufungulia mbingu. Rudia pale.
Nayo ni mbingu kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake.
Kwa kutoa mvua ya nchi yako wewe. Kila mmoja ana nchi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja ana anga yake. Nchi yako, anga yako. Bwana ataachilia mvua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hiyo ndio hazina nzuri. Yaani utakuwa ukitafuta unapata. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ni mpaka ukapate kutii, ukapate kuwa unamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kumtumikia Bwana unaweza kuleta kiti kimoja, unaweza ukamtumikia Bwana kuleta kuweka sadaka yako, unaweza kumtumikia Bwana kwa kutoa fungu lako la 10. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Watu walidesign kutoa fungu la 10. Utang'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen.
Amen.
Watu walifanya nini? Sikutaja mtu. Sitaji mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unajijua ni wewe, Bwana Yesu asifiwe, rekebisha, kwa sababu utang'ang'ana sana. Visirani havitaacha kukupiga. Bwana Yesu asifiwe. Ungekuja toa 500 hapa, aungetoa kule 2000. Bwana Yesu asifiwe. Ukikosa kuitoa hapa, Mungu ana njia yake anavyoitoa, anaitoanisha, atachukua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakufunulia hazina nzuri ambayo ni mbingu, kutoa mvua. Bwana Yesu asifiwe. Utanyeshewa mvua wewe huko kwako, mvua ya baraka za kila aina. Wataka baraka gani? Watu wengi wanapenda pesa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanapenda pesa. Nani hapendi pesa? Anyoshe mkono nimuombe asipate pesa. Nani hapendi pesa? Sikiliza, hatuko hapa kwa michezo. Unaelewa vizuri? Ukifanya mistake hapa, hii ni madhabahu. Ufanye mistake ya ulete michezo ati nani hapendi pesa hapa, ati unajifanya utajipanga, utakaukiwa vibaya sana. Hii ni madhabahu. Unajua kuna watu bado akili zao bado wanaweza kuiwa, wanafikiria kwamba bado tuko kwenye michezo hapa. We, ni hatari. No. Hujasikia uko wapi? No. Inatakiwa akili yako iwe hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ama akili yako, yani uko hapa lakini mental. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Uko hapa lakini mentally uko uwe hapa ili upate kila kitu chenye nakisema hapa, ili kama haukufanya usikifanye na ukweli kwa sababu ya kiburi na ujeuri wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Makofi, makofi. Anga yako inakule kung'ang'ana kupata pesa, kupata vitu, ni kwa sababu wewe haukutii neno la Mungu, hautaki kumtumikia Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtumikie Bwana, umwone Bwana. Rudia tena nani dada yetu? Rudia ile andiko.
Atakufunulia Bwana hazina.
Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, Nayo ni mbingu.
nayo ni mbingu. Kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake.
Yes, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati
wake. Na kwa kubariki kazi
kidogo bwana. Tusiende mbio. Tuende pole pole. Haya ni mafundisho, ni walimu tunafundishana. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Yaani kuna mambo ambayo wewe hautang'ang'ana kuyapata ukiwa utajitolea moyo wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Lakini wewe nakuona unajitoa kwa nguvu zako zote kwa mambo mengi, naye Mungu mdanganya, anakuona vizuri, anakuona vizuri. Huwezi kumwepa, huwezi kudanganya. Utatuona sisi tuambie hapa, oh, unajua, lakini Mungu anajua.
Anajua vizuri, humdanganyi.
Amen.
Haleluya. Rekebisha ndugu, rekebisha dada. Bwana Yesu asifiwe. Rekebisha. Rekebisha, sije ukawa na kung'ang'ana kwingi. Mbinguni utaingia, lakini utaingia na makovu, utaingia na njaa. Bwana Yesu asifiwe. Na si haki tuwe na njaa. Ni zile sheria na masharti hatutaki kushika. Yesu ameachilia biashara nzuri kwako, ameachilia mapato umepata. Waangalia, 500 nzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na unajua pale nadaiwa. Kwa hivyo unachukua hiyo ya kwako na hiyo ya Mungu unachanga, uende kufanya mambo ya, halafu kunatokezea mambo mengine ambayo ungetoa 500, sasa unaenda kutoa 3,000. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukija hapa mimi, bwana mchungaji, mimi nasikia sijui na mgongo na nyuma, kwambia njoo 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 njoo, nikuombee na kuombee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tutang'ang'ana kuombea iondoke, iondoke kwa sababu gani? Kwa sababu wewe bado unaendelea kufanya yale mambo. Bwana Yesu asifiwe. Ni uache ili ya kwamba shetani asiwe na uhalali wa kukufinya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kinaitwa uhalali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ukiwa mume ama mke ni halali yako ukae naye, kuna vile ulifanya ndio maana unakaa na, ulienda kwao ukatoa mahari. Bwana Yesu asifiwe. Ukahasiwa. Bwana Yesu asifiwe, ukapewa. Nani ambaye hajahaswa hapa? Kama hujahaswa wewe, kama hujabarikiwa na wazazi wewe, Bwana Yesu asifiwe. Ulitoa shilingi ngapi? Ama hujampeleka hata kuna wamama wengine, mama mwerevu hajapeleka mumewe kwao, anakaa naye tu, mwerevu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi basi wazazi wako walikulea tu, uje uchukuliwe tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uchukuliwe tu, uende tu, ukakae huko tu, uzae tu, bure tu, umpikie tu bure, umfulie bure. Tena akutandike, kumbe amepata mwingine ataka kumuoa. Ukiondoka wewe tu anaenda toa mahari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima muwe werevu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima muwe, hey, lazima muwe
werevu.
Kama uko naye hajaenda kwenu, peleka yeye. Mkukusende. Bwana Yesu asifiwe. Akajulikane na mpange mikakati, akafanye nini? Hey, wifi ni noni, lakini familia ikamtambulishe. Ukamtambulishe kwa familia. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu familia mbili zijuane. Bwana Yesu asifiwe. Kuna leo na kesho. Sijui ni kina nani walisema hayo maneno. Kuna mwingine alikuja akafiliwa pale. Kasichana kawenyewe kamekufa ndani ya nyumba yake, kwao hajaenda, aliaga ya kwamba yuko kazini PZ. Kumbe hana hofu, kumbe yuko kwa mtu. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hey, tuwe na heshima. Tuwe na nini? Mbele za Mungu. Tumtumikie Mungu. Haya mambo mengine haya Mungu mwenyewe atayafanya. Mtumikie Mungu alafu mwambie Bwana, nahitaji hili, nahitaji hili. Mimi unaona nimetoka kanisani, nimeacha kazi yangu pale, ni kwa ajili yako. Kwa hivyo Bwana na wewe nitendee hili, nitendee hili. Bwana anakutendea, anakutendea, haukui na kule kung'ang'ana kwa sababu ya kwake umeitekeleza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lisali moja wewe umeketi pale unangojea customer. Hili lisali moja hili. Nikipata 200 nitaongeza nikalipe chama. Wewe bwana ni wengine. Mzee Richard.
Nikipata 200 naongeza,
Wenzangu wako ibadani. Mimi nangoja angalau bado 500 tu. Zitakuja. Bwana Yesu asifiwe. Ona kuli zitakuja.
Ndio unaharibu. Yaani sasa umepiga teke sima, halafu wapiga teke mboga na maji yake ya kuoga mikono. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaona saa hii nimepata kugundua watu makanisani hawatoi kwa sababu ya vyama. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimewahi kugundua ya kwamba makanisani watu hawatoi kwa sababu ya vyama na madera ya harusini na mazishini. Yaani mtu akifa tu watu wamepata biashara tayari. Madera. Na watu wa kanisani hawataki kukoswa na madera. Bwana Yesu asifiwe. Afadhali akose kutoa 200 huku ya mwezi, akafanya nini? Akanunue dera.
Aende saluni basi.
Wataka kufanikiwa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Utang'ang'ana sana. Utang'ang'ana
Sana.
Hautakiwi kuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hautakiwi kuwa hivyo. Hizi baraka zote hizi ni za watu wa kuokoka. Anza pale mwanzo wewe dada. Anza pale mwanzo.
Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu.
Yes.
Kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake. Na kwa kubariki kazi ya mkono wako.
Yes. Kazi ya mkono wako itabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya mkono wako itabarikiwa. Hakuna kitu kizuri kama mtu ambaye anafanya kazi yake ya mkono. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unataka ibarikiwe na haya mambo mengine haupo. Bwana Yesu asifiwe. Chunga, rekebisha. Rekebisha wakati bado upo. Wakati bado upo, rekebisha. Unajiletea kung'ang'ana kwingi sana katika maisha yako. Unajiletea shida mingi sana. Maana ukiangalia hivi yale mambo ambayo umekosa kuyatii kuyafanya hapa kanisani ni mengi. Mengi sana. Yaani Mungu amekulaumu mpaka amezoea. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekulaumu mpaka amezoea. Bado wewe ni huko nako waanze kusema zoera shida karimino zoera. Na kulaumu Mungu kwingi, kumbe ni wewe ndio ambayo umeanza. Bwana Yesu asifiwe. Zoera mino. Shida uzoelewa. Mtu anaweza kuzoea shida? Hapana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu angependa wewe uwe tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Mungu angependa wewe uwe fanya nini? Uwe tajiri. Ndio maana ninazungumzia leo na kuambia kwamba Mungu akapate kufungua mifereji ya mapesa kwako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Pokea hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Mungu afungue mifereji ya mapesa kwako. Yaani zitoke kama vile maji shwa nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Zipokee hizo kwa jina la Yesu Kristo. Lakini ufanye. Sinapokea Jumatano haupo. Ijumaa haupo. Jumamosi haupo. Asubuhi ya Jumapili ambayo hata kuna baridi kabisa. Uenda niko nyumbani we.
Napokea.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Constance, sema napokea kwa jina la Yesu. Nataka nije nikuone umesimamisha ligari likubwa, si hivi vidogo hata haviwezi kupita hapa hata bambu. Bwana asifiwe. Gari kubwa, Constance, sema amen. Sema napokea kwa jina la Yesu. Na wewe umeamini si wacha niongee tu. Sije nikaamua sikuongea. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati utakapopata, maana kina kuona utapata wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na kuona utapata. Usije ukaanza kusema hakuna parking hapo, mimi nimeenda kanisa la parking. Vitahama. Kwanza na vinene hatari, na vinene hatari. Mtu hapa ukipata, halafu ukijifanya, yani baraka umezitoa hapa, halafu watakwenda kanisa kubwa ati mimi najua mimi si klasi cha hapa. Huku klasi cha hapa. Mungu amekuletea ligari. Mungu amekuletea baraka nyingi hizo. Ati mimi si klasi cha hapa sasa. Unajua mimi unajifanya sasa kuongea kizungu na hukijui vizuri. Sawa. Wataka mahali pa parking.
Ipaki huko sokoni, uchukue pikipiki uje mpaka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kama una pesa nzuri huko utununulie ploti ya kanisa yenye ambayo tutakuwa na parking. Bwana Yesu asifiwe. Eh! Mtu huinua kwao. Muiko mwi. Ngwira hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngwira hiyo we. Mtu huinua kwao. Wewe waolewa na mtu lisuruali liko huku. Wataka babako apate mahali kweli wewe? Suruali iko huku. Asubuhi tayari amebeba tayari kiko karatasi cha migoka. Wataka babako apate mahali kweli wewe? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ha! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu hatakikani. Wataka apate mahali ba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukitaka kuolewa mwambie kwanza nionyeshe akaunti yako iko wapi. Wacha nione. Wacha ujinga wako. Ona fikiri mimi nilifungua tu rahisi rahisi. Nionyeshe akaunti yako inasoma pesa ngapi? Uone pesa kwanza. Oh. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe Grace ulete mtu ambalo halina kitu hapa. Hata ni karatasi kama migoka naye ya kukufukuza naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani uko kwa mumeo lakini chakula kinatoka kwa babako mzazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huku basi baba, huku basi jana tulilala. Ah! Juzi hapa. Si ule akili mbovu. Akili chafu.
Tukiomba tunampatia kapiki. Fanyaje?
Sasa inakuwa na tofauti gani ya kwamba uko hapo nyumbani? Nikulishe wewe na mumeo na mtoto wako ama watoto wako. God forbid. Bwana asifiwe. God Wakamba wakasema God forbid. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mugwira hiyo. Sisi tunashika Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunashika Yesu ndio Yesu afanye mambo mazuri. Haleluya. Hatushiki mtu mwingine, tunashika Yesu. Na halafu tumemshika Yesu tumtumikie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey. Hebu tuende pale Kutoka 23. Nafundishana. Kijana usichoke, usichoke. Pambana na hiyo hiyo hivi, maana utalipwa na hiyo. Aha. Hey. Haya. Nimesema Kutoka 23 20 na hebu soma ile 25 kwanza. Hiyo ndio key verse yetu. Halafu nitataka tuanzie kuanzia 20 mpaka 27, lakini soma 25 kwanza. Kutoka mlango 23 mstari wa 25. Soma hapo kwanza, halafu ndo tutaangalia ile pale sehemu nyingine.
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu.
Yes.
Naye atakibarikia chakula chako na maji yako. Nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
Asikiliza. Aha. Hebu rudia, rudia.
Nami nitamtumikia Nanyi mtamtumikia Bwana.
Nanyi. Yes. Sasa sikiliza, anasema nanyi. Hakusema nawe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kumaanisha hawa watu ni wote. Ndio maana unaona huyu ni mtoto mdogo, lakini pia anamtumikia Bwana. Nimempatia kazi ya kuchukua hii picha hapa. Hiyo analipwa kwa hiyo, Mungu anamlinda kwa hiyo, Mungu atampatia mahitaji yake kwa hiyo, kwa sababu amenisikiliza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema nanyi, kuanzia watoto mpaka watu wazima.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu. Alafu anasemaje?
Naye atakibariki chakula chako
Naye atakibariki chakula chako na maji yako.
na maji yako.
Bwana Yesu asifiwe. Hicho chakula hata kama wamekiweka sumu mbaya huko, kwa sababu wanataka wapunguze watu, wewe hakikudhuru. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Maanake Hii Vision 2030 wana mipango yao ya kutaka ya kwamba wafanye nini? Watatize watu, wapunguze watu. Okofu kawaunguzika. Hata ukiwatilia sumu wanakula na washikwe na sumu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hushikwe na sumu. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Ndio anasema atakibarikia chakula chako. Wewe mtumishi wa Mungu wewe. Sasa halafu ufe. Nani afanye kazi ya Bwana? Kuna wengine huko hata hawamtumikii Mungu, hata ni wachawi huko. Si wafe wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ikiwa kimekulenga wewe, kimelenga mahali pabaya. Kama ni kifo ninakiondoa na kipeleka kwa wachawi wale ambao wanakuroga kwa jina la Yesu Kristo. Kifo, roho za vifo zikuondokee, ziwafuate wenyewe. Roho za magonjwa zikuondokee, ziwafuate wale wachawi wenyewe kwa jina la Yesu ziende. Bwana Yesu asifiwe. Ziwakamate wenyewe, wafe wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama wamekutengenezea makaburi katika ulimwengu wa roho, hayo makaburi, Bwana Yesu asifiwe, hatuyafukii. Bwana Yesu asifiwe. Maana lazima kuingie nani? Kuingie mtu. Sio tunawakamata hao wenyewe, tunawaingiza katika yale makaburi yao walioyachimba wenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Wazikwe wenyewe, wafe wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wafe wasife. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Kama wamekunenea laana zote, wamekurushia laana, hizo laana naziamurisha ziwarudie wenyewe katika jina la Yesu Kristo. Hao pia wako na watoto, kama wamekurushia vitu vya watoto, laana za watoto, ziwarudie hao na watoto wao wenyewe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Upuzi hatutaki sisi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu endelea pale.
Nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
Yes, anasema nitakuondolea ugonjwa kati yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama mgonjwa upone kwa jina la Yesu Kristo. Amesema nitakuondolea ugonjwa. Huo ugonjwa ulionao uondoke kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maana tumekubali kumtumikia Bwana siku ya leo. Tumekubali tutamtumikia Bwana siku zote za maisha yetu. So si haki yetu kuwa wagonjwa, lazima upone. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata imeandikwa kwamba kwa kupigwa kwetu tulipona. Kwa hivyo wewe ulipona. Bwana Yesu asifiwe. Wewe si mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi si mgonjwa. Mimi si mgonjwa. Mimi si mgonjwa. Kuna mtu alikuja akaniambia hapa, unajua nasikia hapo ndani kuna washa, kuna tangu juzi. Nikamwambia sema wewe si mgonjwa. Wacha kuanza kunini hapa. Unamtia nguvu shetani ndio aendelee. Sema mimi si mgonjwa. Kila wakati mimi si mgonjwa. Biblia imesema kwamba kwa kupigwa kwake Yesu tulipona. Tulipona tangu zamani, sisi si wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Ruka ruka. Fanya mambo yako. Wewe si mgonjwa. U mzima. Anasema nitakuondolea ugonjwa. Tuendelee pale mbele.
Mstari ulikuwa 25.
Aya, sasa nataka tuanze 20. Hiyo nimesema kwamba ilikuwa tu ni verse ambayo tulikuwa tuitumie kwa mambo fulani. Nataka turudie sasa 20.
20 mpaka ngapi?
20 tunaenda mpaka 27. Tuanzie pale, tunaenda pole pole. Kutoka hivyo hivyo. Hapo hapo Kutoka 23 tunaanzia pale 20 mpaka 27. Nimesema tunataka tusome tu 25 kidogo, halafu turudie sasa tuanze 20 rasmi.
Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengezea.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Umesikia mwaka amesemaje? Amesema? Amesoma huyu. Hebu soma tena asikie.
Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengezea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mmoja aliyo hapa umepewa malaika. Bwana Yesu asifiwe. As unaendelea unatembea hivi unaenda hivi, kumbe uko mbele yako kumetumwa malaika atembee mbele yako, yani akusafishie njia ili wewe utembee salama. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unatembea salama, usifikiri uko peke yako. Hauko peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Hauko peke yako.
Anasema namtuma malaika wangu aende mbele yako akapate kukulinda mpaka akufikishe pale mahali. Bwana Yesu asifiwe. Hebu rudia twende.
Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea.
Kuna mahali umetengenezewa. Mimi sijui nina, hakuna mahali umetengenezewa, mahali pazuri. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hatengenezei watu wake mahali pabaya, anawatengenezea mahali pake, mahali pazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali amekutengenezea huyu Mungu wetu, na pia vile unavyoenda, malaika wa Bwana yuko mbele yako, anakulinda wewe, wewe mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Malaika wameajiriwa ili kukulinda wewe, hautapatikana na mabaya yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Hautapatikana na mabaya yoyote wewe.
Amen.
Tuendelee pale mbele.
Jitunzeni mbele yake, muisikize sauti yake.
Haya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema jitunzeni mbele yake.
Mbele yake.
Do you know the meaning of kujitunza? Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Do you know? Je, unajua maana ya kujitunza? Bwana Yesu asifiwe. Eh? Ehe, kujitunza, kujiweka vizuri. Bado haujaleta meaning. Mwaka. Unajua ukifanya hivyo utalala. Itabidi tuweke stools, mastuli hapa ambapo huwezi kufanya hivi. Ukifanya hivi. Unajua maana ya kujitunza? Hebu soma tena hapo mama.
Jitunzeni mbele yake, muisikize sauti yake.
Jitunzeni mbele yake. Muisikize sauti yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumaanisha kwamba kutoisikiza sauti yake, kutoisikiza, Bwana Yesu asifiwe. Kutoisikiza sauti yake ni kutenda dhambi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kutoisikiza sauti yake ni kutenda dhambi. Hata pale mwanzo akiwa amesema kwamba jitunzeni mbele yake, ni ya kwamba mtembee katika utakatifu, maana mko mbele za Bwana, hataki dhambi, maana yeye mwenyewe ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yeye mwenyewe ni mtakatifu. Jitunzeni mbele zake. Tunza moyo wako, tunza mawazo yako, tunza mdomo wako. Bwana Yesu asifiwe. Tunza mavazi yako. Wacha kuvaa kana kwamba uko baharini unataka kuingia pirates.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Afadhali wakakwambia Umuislamu. Maana hao Waislamu ndio wanapenda kujifunika funika. Jifunike. Haleluya. Jifunike. Jifunike vizuri. Ngoja kujifanya, unajua Mungu anaangalia roho. Sasa Mungu anaangalia roho, sisi tuangalia mwili. Haleluya. Tuangalia nje. Yeye anaangalia sisi huko rohoni hatukuoni. Lucy, unaona rohoni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatuoni rohoni. Tunaona mwilini. Sio jitunzeni. Bwana Yesu asifiwe. Wakati siku moja naomba Mungu tu akusaidie. Uje ukuwe na encounter na malaika. Uje Mungu akusaidie akufungue macho ya kiroho, uone malaika jinsi vile ambavyo jinsi vile wanavokaa, vile wanavovaa, ule muonekano wao katika hali ya kimavazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi nilishawahi kuwaona. Nilishawahi siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja, siku nyingi zenyewe nimeona. Niliona kundi la malaika wamevaa white. Nguo zao ni ndefu mpaka kama hivi zimepakia huko, nyeupe, ndefu kabisa, mazurungi, unajua zurungi wewe? Bwana Yesu asifiwe. Yale manguo, yale makanzu, zile kanzu zile marefu zile. Wakakuja mpaka pale nilipokuwa, wakakuwa wana raha sana, wakawa wanafurahia sana. Sasa yule alikuwa amekuja pale kwangu, nikataka nimhug. Akaniambia no. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama pengine ningekufa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nataka kumhug hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe uhagi nini huko shauri yako huja. Tangu uolewe mpaka sasa hujamhug shauri yako. Bwana Yesu, nilikuwa nataka kumhug. Kakatazwa kwamba huwezi kunihug. Mkono peke yake. Nikampa mkono tukasalimiana. Wakaja pale wakuu walikuwa wanafurahi. Wanafurahi. Si malaika hawa. Hata wana mabawa. Maana niliwaona kwa mbali wako na mabawa haswa. Wanakuja weupe.
Bwana Yesu asifiwe. Weupe. Wakanipa mkono. Lakini nilifurahia hata hivyo. Nimekatazwa hagi lakini hapa nimekatazwa hagi lakini nikashikana na malaika bwana, nikashake bwana. Wasalimiana hapo, wakawa na furaha sana. Wakafanya kuniambia tu ya kwamba tunaenda hivi, tunaenda upande huu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda upande huu. Nikaona ndio wale wanaenda, wanaenda, wanaenda. Wakaenda, mimi nikaamka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilipoamka nikawa nina furaha sana. Nikaona kwamba kumbe mimi pia naweza nikafuatwa na malaika pia mimi. Wakaja na mimi wakaja wakanisalimia. Tena wana furaha. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Hebu soma tena pale.
Jitunzeni mbele yake.
Jitunzeni mbele yake. Muwe watakatifu,
Muisikize sauti yake.
Muisikize sauti yake.
Wala msimtie kasirani.
Msimtie kisirani, kasirani. Anasema kasirani kisirani kikwenu nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kumtia kisirani ni kama msimuudhi, msimkasirishe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Msimkasirishe Mungu. Wakati unapokuwa hautaki kufanya kazi ya Bwana, huwa unamkasirisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtu anapokukasirikia, hata unapomwomba kitu hakupi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati mtu anaposikia kukasirika ndani ya moyo wake, unapoomba chochote, hata kama ni mwanao, waweza kumwambia sahi sina, kumbe unayo. Ama nikwambia husikii wewe. Nikwambia husikii. Bwana Yesu asifiwe. Oh, sisi nataka nini jina ile? Oh, baba, nasikia vibaya, nataka kukuja uniombee. Kwambia niko Kilifi, mwanangu wewe omba tu hapo na mimi hapa nakuombea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Msimtie kisirani. Akikasirika hautaona vizuri. Bwana asifiwe. Tuendelee.
Maana hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake.
Yes. Tuendelee.
Lakini 22.
20 na ngapi hiyo umefika? Very good. Twende.
Lakini ukiisikiza sauti yake kweli.
Yes, lakini ukisikiza sauti yake kweli.
Na kuyatenda yote ninenayo mimi. Ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako.
Yes, Bwana Yesu asifiwe. Wale adui zako kunaye ambaye anawaweza ni Mungu wetu Baba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Adui zako wewe huwawezi ngo. Haleluya. Bwana asifiwe. Mimi juzi wakati ule wa maombi, ile wiki ya maombi, kuna kitu ilinishika. Nikawa nashindwa, hapa sasa hata sikuambia mtu. Bwana Yesu asifiwe. Niliingia tu maombi. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne bado naihisi mbaya, sijui kama ni jamaa alikuwa amenirushia mshale mbaya. Siku ya tano mpaka siku ya sita ndio maana nilisikia hiyo kitu imeondoka. Ilikuwa mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Na hii kitu nilikuja kuna dada mmoja alikuja akaniambia. Alikuja akaniambia tu, aliniambia kwamba mchungaji, nimeona ya kwamba ulikuwa umeshikwa na ugonjwa mpaka ukawa umejilaza hapa madhabahuni. Nikamwambia si mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi silali. Nikilala halafu Bwana Yesu asifiwe. Najua jinsi ya kuifuatilia. Mimi sishikwi na ugonjwa ati ukaniona ati haya bai kwenye magana matano kwamba malende kapime hicho. Bwana Yesu asifiwe. Najua kule yanakotengenezwa magonjwa. Magonjwa haya kuna mahali yanatengenezwa. Wanaweza kupanga mipango ya kukurushia ugonjwa fulani. Bwana Yesu asifiwe. Na ukakufuata ukaja ukakupotezea budget, ukakuharibia budget. Kama hautakuwa makini, kama hautakuwa mwelewa, wewe ukiona tu unauma na mahali tayari, wewe uko mbio tayari hospitali ama ni hospitali. Bwana Yesu asifiwe. Ukifika pale utapimwa. Ukipimwa wanataka pesa, wanakwambia uende pichani, ukienda pichani wanataka pesa, baadaye wakwambia kwamba kuna kitu sijui kuna vitu gani, ni pesa hivyo hivyo, yani unaharibu budget kabisa. Lakini njia ya rahisi ni maombi.
Bwana asifiwe. Wakati wowote unapojihisi hali yako haiko sawa, ingia maombi. Shida watu ni wavivu na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Watu ni wavivu na kuomba, wanataka niombee, niombee. Sawa, ni vizuri, lakini yale maombi yako wewe mwenyewe kuyachukua wewe mwenyewe ni mazuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio utaenda huko utaambiwa lete 3,000. Maana yeye atakayekaa siku 3 kukuombea wewe, halafu wewe unaenda kazi, yeye haendi kazi, anakufungia wewe tu, ana njaa. Halafu uende tu akuombee. Hivyo ndivyo walivyo waombezi. Watakutaka pesa. Kama ukiwa mvivu, watataka pesa. Haleluya. Na ukiambiwa utoe, toa, maana mvivu. Haleluya. Lakini aliye ni mwerevu, ameokoka, anajua magonjwa ama matatizo yanatengenezewa wapi. Yeye hukaa hivi akasema hapana, mimi nitaingia maombi. Ingia maombi wiki nzima. Kunywa maji peke yake na chai. Bwana Yesu asifiwe. Kunywa maji peke yake na chai. Tangu hiyo hiyo mshoka unanguruma mpaka unyamaze. Constance. Tangu mshoka unafanya nini? Unanguruma mpaka unyama? Pandisha kabisa kiwango. Kwanza tukukaa tu ati ukifika saa 7 tayari, basi nasikia kuanguka mimi. Saa 7. Yaani umeanza asubuhi saa 7 tayari wewe sasa unasikia kuanguka tayari. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda wapi? Hata watoto wako hutakuwa unaweza kuwaombea. Hata mume hutaweza kumwombea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mkeo hutaweza kumwombea, mume wako hawezi kumwombea, watoto wako hawezi kumwombea, kuwaombea. Maana Yesu mwenyewe amesema kwamba hali hii ama namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Wewe ufungi. Hivi vimaombi vidogo vidogo hivi ndio vinasumbua watu. Bwana asifiwe. Ndio maana Wakristo wengi wanachezewa na wachawi, wanachezewa. Mkristo na mchawi anakuja kukugeuza geuza. Mara amekunyoa hapa, mara amekutoa nywele pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anakuja anasema kwamba hata nilitolewa nikapeleka nikawekwa huko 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 chini huko tena nikaamka sina nguo. Kumbe kwa sababu ya kwamba huna Yesu. Ukiwa huna Yesu ni hatari. Afadhali uko na Yesu lakini uko vuguvugu kidogo, utapiga kelele lakini utaamka. Bwana asifiwe. Ukiamka asubuhi utajua, mimi itabidi nifunge, mimi unafunga. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lazima tuwe makini, tuendelee hapo mbele.
Kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako.
Yes.
Na kukufikisha kwenye Mwamori.
Kabisa.
Na Mhiti. Na Mperizi. Na Mkanaani. Na Mhivi. Na Myebusi. Nami nitawakatilia mbali.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia hilo neno nitawakatilia mbali. Malaika wa Bwana atakutangulia akufikishe hao watu wenye ambao umesikia wametajwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wale hao watu ni wale ambao wanajaribu kutaka kukuzuia usifike. Bwana Yesu asifiwe. Usifike kwa baraka zako, lakini Mungu anasema nitawakatilia mbali. Yaani atawaondolea mbali, atawaondoa ili wasiweze kukuzuia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ili ufikie baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Hata saa hii Bwana akufikie kwa baraka zako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ufike kwa baraka zako. Kama kuna maadui, Bwana awakatilie mbali saa hii kwa jina la Yesu. Bwana awaondoe, awaondoe kwa njia yako, upite salama, ufikie baraka zako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Piga Yesu Kristo makofi, piga Yesu Kristo makofi. Makofi, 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 makofi. Gonga huyo mweri hapa amke. Nilikwambia akifanya hivi, mtu yoyote akifanya hivi gonga yeye kichwani. Akikuangalia mwambie mchungaji ndiye ameniambia. Kama ana vita aje hapa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Niliwaambia be your brothers. Be your brothers. Be your sisters keeper. Be your brothers keeper. Kumaanisha kwamba usiwe tu unataka kupenda kujitunza wewe mwenyewe peke yako. Mwangalie hata na ndugu yako ama dada yako. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ulipo mwangalie ndugu yako na dada yako. Ukimwona anarewarewa mguse kidogo, mwambie hey, neno la kupita.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bora tu awe amelala usiku mzima.
Kule nyuma.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bora tu amelala usiku mzima. Dada yetu tu hapa anaweza kumhurumia, maana yeye ndio huwa anatengeneza vitu fulani usiku. Lakini wengine wote wamelala usiku. Gonga mtu.
Taleta vita kule nyuma. Mweri na Grace.
Nimesema mimi. Bwana Yesu asifiwe. Mama yetu Joy hapa najua anafanya vitu zingine za usiku. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana lakini amejitahidi amekuja. Ni vizuri, ndio maana nimewambia mumpigie makofi. Maana si kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni jambo zuri. Lakini wewe uliuanza jana saa 3, saa 4. Ama kama hukulala mapema, nani alikwambia usilale mapema kwa sababu TikTok? Tandika mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana anasema atawakatilia mbali wale wote ambao wanajaribu kukuzuia usifikie baraka zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapigwe wasipigwe? Sema wapigwe.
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 Oh, kwani hamkula jameni? Sema wapigwe.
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 Unaona Mungu Yesu anasema ufalme wa mbinguni ni wa watoto. Maana ukiwaambiwa sema wapigwe, lakini watu wazima wapigwe. Wapigwe. Akina Mweri.
Kuna kiwa robo lomena.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana anawakatilia mbali wale wote ambao wanajaribu kukuzuia kufikia baraka zako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana awakatilie mbali, awaondoshe ili ufike pale mahali pako pa baraka zako kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Inaendelea, usipite 27 tafadhali. Aha. Usipite 27.
Usisujudie miungu yao
Aha.
wala kuitumikia.
Usiisujudie miungu yao wala kutumikia. Watu wa Mungu wanapenda kuangalia manyimbo za Diamond, kutengeza TikTok za kina Diamond, kutengeza yani mavitu ambavyo hayawahusu hao wanayatengeneza na kujifanya kucheza cheza na kuonyesha viuno mpaka azunguke uone kiuno. Hizo ni nini? Shida liko wapi? Yaani huwezi kucheza tayari kitakatifu tayari, cheza kitakatifu kitakatifu mpaka uzunguke tena ujifanye hatuna. Kwani kuna shida gani? Hiyo mwili ni yako. Bwana Yesu asifiwe. Shida iko wapi? Hii si ni roho ya umalaya hii. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya umalaya. Vaa vizuri, wacha kuvaa vidude vimekukaba ndio basi ndio katika umesimama hapo na viguu hapo vimekukaba. Si ufinike vizuri. Hakuna malaika anakaa vile unakaa. Bwana Yesu asifiwe. Tena unasema wewe ni mtu wa mbinguni. Wewe ni mtu wa kuzimu, sio wa mbinguni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kaa vizuri bwana. Heshima. Heshima kichwani bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tengeneza vitu vya kimungu. Si watazama nini? Bwana Yesu asifiwe. Hii mwili hii inaenda kuoza, hii ndio unatazama.
Basi silikuwa mzima sasa hiyo bado
Kwanza siwaambie. Wewe shida yako uko nao na uwaambii. Uwaambie bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaendelea rangi.
Wewe kile unachokifanya pale kwa TikTok, waweza kuja hapa mbele ukakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuja hapa kanisani tukwambie haya njoo basi. Basi njoo mambo yako. Huko kwa maana huko kwa TikTok unafanya hivyo. Uje ufanye hivyo hapa. Waweza? Sasa huko unaonyesha nini?
Jirani yangu.
Watu wakifika kule wamejaa majini hivi. Mashetani zimewajaa. Isiwe ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Isiwe ni wewe. Angalieni mbele. Mkutano mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utajua wazi huyu mtu amejaa manini, mashetani yamejaa. Na tena yeye naye anataka kumwona Mungu. Wataka kumwona Mungu hali hii. Bwana Yesu asifiwe. Hali hii. Hebu tuendelee pale. Hiyo ni kuabudu miungu mingine. Unapenda vitu ambavyo katika Ukristo havitakikani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Unapenda vitu vya watu wa mashetani na ulitoka huko ukaja huku. Bwana Yesu asifiwe. Ulitoka huko ukaja huku. Hey, hey, hello.
Mwaka na kuna na story sana. Utakuja keti hapa ama hapa. Bwana asifiwe. Si ni vizuri Mwaka aketi hapa ili nikae karibu naye hapa. Akifanya na mkono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema ya kwamba ni vizuri kama tungekuwa watu wa akili mzuri timamu, tungekuwa tunafuata vile inavyosema Biblia, hakungekuwa kuna mambo mengi. Lakini unafanya hivyo, fanya hivyo, fanya hivyo, mara mashetani zinakuingia, mara unachangamana na manyimbo za kina Diamond, manyimbo za kina sijui kina nani, sijui nini, vitu vichafu vichafu. Kwa nini mapepo yasikuingie? Kwa nini mapepo yasibloki njia yako? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu mara unaanza kujisikia uzito, mara hutaki kwenda kanisani, mara ukiambiwa usikii, mara yani mambo mengi. Mara ukilala wafukuzwa, mara waminywa, huwezi kuondoa mkono, wapiga kelele, sauti hazitoki. Ni kwa sababu unafuata mambo ambayo Mungu hana haja nayo. Tuendelee.
Wala usitende mfano wa matendo yao.
Wala usitende mfano wa matendo yao. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya kina nani? Ya wale ambao hawajaokoka. Hawajaokoka wewe ambao unayafanya, unayajua wewe. Si lazima nikuongeleshe hapo. Si lazima nikwambie. Bwana asifiwe. Kuna mambo ambayo wale watu ambao hawajaokoka wanayafanya, wewe nao wayafanye. Na si mazuri, ni mabaya. Wacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakuonya na mapema, wacha. Hautakuja mea mabaya mabaya wewe kwenda pale mawinguni kumlaki Yesu. Utafanya kuona watu wanaenda wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakuja mbio kunitafuta unanikosa wewe. Mimi nitakuwa nimechukuliwa na Yesu pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimewaambia watoto asubuhi chungeni. Utakuja asubuhi moja unatafuta mama yuko wapi, mama yuko wapi, nataka mahamri ya asubuhi, utafute mpaka uchoke. Bwana Yesu asifiwe. Ukianza kukimbia mbio barabarani uone wenzako nao wako mbio, nao wanatafuta wa mama zao, wanatafuta baba zao, wanatafuta watoto wao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa itakuwa ni fujo moja kwa moja. Maana watu wamechukuliwa wameenda zao. Haleluya.
Amen.
Matendo ya watu ambao hawajaokoka wachana nayo. Sema amen.
Amen.
Tuendelee leo.
Bali utaiangamiza kabisa,
Iangamize kabisa, yaondoshe kabisa. Aha.
na nguzo zao utazivunja vipande vipande.
Unasikia maneno hayo? Aha.
Hii 25 nisome.
Twende mpaka tutoboe na huko kwingine. Tuendelee.
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
Yes. Aha. Eh. Eh, tulia huko, wacha kujifanya umechoka, umechoka nini? Mhm.
Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliye tasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako.
Eh. Yes. Ndio maana unaona watu wakija kanisani wakiwa wanasema hawazai, wanazaa kanisani. Maana Yesu yuko anawafungua, anawatakasa.
Amen.
Muulize Mwaka.
Amen. Amen.
Mwaka, hebu simama. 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 Eh, huyo Mwaka huyo. Alikuja anasema, "Oh, mimi unajua nini?" Akamwambia Yesu yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu yuko hapa. Yesu akamfungua. Hakuna atakaye. Kumbe hao madaktari ukiwasikiza sana mambo yao, haleluya, ati huyu si mtoto, hana kichwa huyu, sasa hii ni kitu gani? Nikamwambia wewe, amini ni mtoto na nakuombea, na wataenda pima, watakuta ni mtoto. Si alizaliwa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Si alizaliwa?
Amen.
Si ni mtoto? Daktari wapi na wapi? Bwana asifiwe. So ya daktari yashike, lakini kuna mengine usiyashike. Haleluya.
Amen.
Akikwambia kwamba ugonjwa huu ni ule dawa mpaka mwekeni hapa, mwambie sikiza, ongea ndani ya moyo wako, si mimi, Yesu ataniponya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu yuko wa kuniponya mimi, maana imeandikwa ya kwamba kwa kupigwa kwake tulipona. Kwa hivyo mimi ni mzima tayari, mimi si mgonjwa.
Amen.
Eh, chukua hatua hiyo, mimi si mgonjwa. Mimi wakati nilikuwa nimeshikwa na nilipashika hapa mahali, nikamwambia wewe huwezi kunichezea mimi. Mimi ni mwana wa Mungu. Mimi ndo nabeba uzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi ndo nabeba uzima. Hapa ndo kuna kuwa na uzima. Wewe hata wewe pia unabeba uzima. Bwana Yesu asifiwe. Usikubaliane ati oh, mimi ni mgonjwa, nasikia hapa kiuno sijui nini. Hapana. Wewe ndo umebeba uzima. Bwana Yesu asifiwe. Eh, umebeba uzima Bwana. Wewe ndio watu wanakungojea wafanye nini? Watanyire. Ni kusemaje? Watanyira ni Kiswahili? Kuwapunguzia. Umwone mtu anasema si mzima, mwambie pokea uzima kwa jina la Yesu. Wewe umeanza wewe. Nini sasa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende.
Nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikilia.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema as you are going, ukiwa unaenda hivyo katika njia yako, ukiwa unaenda hivyo kwa baraka zako, yeye anatuma utisho, anatuma vitu vya kutisha kwa wale maadui zako ili wakimbie. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wanakimbia mbele yako, wanatoroka ili wewe upite salama. Bwana asifiwe. Na utapita salama kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Endelea.
Nami nitawafanya hao adui zako wote wakuonyeshe maungo yao.
Kuonyesha maungo yao ni ya kwamba watakimbia. Maungo yao utafanya kuwaona wanakula kei. Haleluya. Watatoroka wote, hautawaona karibu na wewe, maana Bwana anatuma utisho. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee.
Kwisha. Alafu time.
Very good. Afadhali sisi wenyewe tumechelewa. Unajua tumechelewa dakika ngapi? Wewe umekuja dakika ngapi?
Nane.
Wewe. Bwana Yesu asifiwe. So tujue ya kwamba kumtumikia Bwana kuna faida. Ukitaka kufanikiwa maishani mwako, mtumikie Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hizi baraka zote zimenenwa hapa ni zetu sisi, watu ambao kuanzia leo tutakuwa sasa tunamtumikia Bwana kwa nguvu zetu zote, kwa roho yetu yote, kwa moyo wako wote na kwa Bwana asifiwe.
Amen.
Ya kwanza ni mtumikie, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Vitu vinne kuanzia leo vipokee hivyo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Vipokee hivyo vitu vinne kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo ukawe na utofauti katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Mungu akubariki sana unapofanya.
Amen.
Amen.